Roposhaka. Roposhaka. Ripakakaraboshaka. Tulia katika uwepo wa Bwana. Tulia katika uwepo wa Bwana. Rikarabashaka. Rapashaka. Rapashakataka. Inua mikono yako juu namna hiyo. Inua mikono yako kwa Mungu Baba. Wakati huu tunaenda kuanza. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako asubuhi ya leo, nahitaji mguso wako katika jina la Yesu. Gusa afya yangu, gusa ndoa yangu, gusa watoto wangu, gusa uchumi wangu. Bwana Yesu, niguse, niguse, usiniache leo katika jina la Yesu. Hebu mwite Bwana tena, mwambie Bwana kugusa. Amen. Naomba simu yangu pale niwe naangalia muda, niende kwa muda vizuri, niwafungue watu vizuri, maana nikikaa kwenye neno huwa na fiti, nikiwa nafungua huwa na fiti, kwa nataka mambo yaende sawa sawa. Amen. Kama unabarikiwa kwanza kuwepo nyumbani mwa Bwana, punga mkono wako namna hiyo. Amen. Mungu akubariki sana. Ongeza punga tena kwa mkono wako kama vile una amani. Piga na kigelegele kama unaamini. Amen. Amen. Pigie Bwana wa Yesu makofi na shangwe na vigelegele. Okay, Mungu akubariki sana. Siku ya leo ni siku nzuri sana, ni siku ya wewe kuwekwa huru. Amen. Biblia inasema ukijua kweli na itaweka nini huru kweli kweli. Kwa hiyo vile unavyozidi kuendelea kujua kweli ndivyo unavyozidi kupata haki zako. Amen. Nalipenda sana neno letu haki yako. Haki yangu. Leo nitafundisha neno asili. Kinachotesa au kanisa la leo, kinachotesa kanisa la leo au wanadamu ni asili. Sema asili. Rudia tena, sema asili.
Asili.
Ninaposema neno asili, asili maana yake na kwenye Biblia ipo. Na ninaposema neno asili, wenyewe mnafahamu asili yetu sisi bwana huwa mara nyingi sana sisi huwa hatuli nyama fulani. Asili yetu bwana sisi huwa ni wakorofi. Asili yetu bwana sisi mara nyingi sisi bwana huwa tunaoa wanawake watatu watatu. Asili yetu sisi bwana sana sana huwa ugonjwa huu lazima tukifika miaka 50 tuumwe miguu. Asili yetu bwana sisi huwa lazima tuwe na funza. Nasema sema neno asili.
Asili.
Ikiondoka hiyo mwanangu umefanikiwa.
Amen.
Maana kuna asili ya kibinadamu kuna asili ya kimungu. Ikiondoka asili ya kwenu ya kwako, ikaingia asili ya kimungu, vyote ni vyako.
Amen.
Sema amen tena. Kwa leo nitatembea kwenye hilo eneo na mtafunguliwa sana.
Amen. Amina.
Siku ya Ijumaa nilikuwa nafundisha kuhusu habari. Siku ya Ijumaa nilikuwa nafundisha kuhusu habari ya kupatanishwa. Sawa? Kwamba mtu akiwa amepatanishwa, nikafundisha habari ya upatanisho. Habari ya nini?
Patanisho.
Kwamba mtu akiwa amepatanishwa na mashetani, akiwa amepatanishwa na magonjwa, akiwa amepatanishwa na talaka, akiwa amepatanishwa na matatizo, akiwa amepatanisha na utasa, akiwa amepatanisha na ukoma, huyo mtu anatembea na matatizo hayo. Mnanielewa? Nikasema na Yesu.